Ofisi ya uwakilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani katika Umoja wa Mataifa imesema shambulio la ndege isiyo na rubani iliyolenga makazi ya waziri wa Israel Benjamin Netanyahu limefanywa na Hezbollah ya Lebanon. Ofisi ya uwakilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani katika Umoja wa Mataifa imesema shambulio la ndege isiyo na rubani lililolenga makazi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu limefanywa na Hezbollah ya Lebanon. Ikijibu swali kuhusu tuhuma zilizotolewa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Irani kwamba imehusika na shambulio la droni lililolenga makazi ya Netanyahu, ofisi hiyo imesema wao walishatoa jibu kabla dhidi ya Israel na kuongeza kuwa hatua hiyo imechukuliwa na Hezbollah ya Lebanon. Kufuatia shambulio hilo, waziri Netanyahu alidai maajenti wa Irani walidhamiria kumuua yeye na mke wake na kwamba wamefanya kosa kubwa kwa hatua yao hiyo. Siku ya Ijumaa, harakati ya Hezbollah ya Lebanoni ilieleza katika taarifa yake kwamba kwa kufuata miongozo ya uongozi wa Mukawama, kamandi ya operesheni za Mukawama wa Kiislamu inatangaza kuanza kwa awamu mpya na kushadidisha makabiliano na adui mzayuni, suala ambalo litajidhihirisha lenyewe siku zijazo. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani, Ismail Baghaei Hamanei, amesema utawala wa Kizayuni wa Israel umejengwa juu ya msingi wa uongo na upotoshaji ukweli. Baghaei Hamanei ametoa mjibizo huo kufuatia tuhuma mpya zilizotolewa na waziri mkuu huyo, ikiwa ni tuhuma za bandia kwamba maajenti wa Irani walidhamiria kumuua. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani ameashiria shambulio hilo linalodaiwa kufanya dhidi ya makazi ya Netanyahu na makelele ya propaganda yaliyofanywa na Wazayuni juu ya suala hilo na kusema kuwa utawala wa Kizayuni umejengwa juu ya msingi wa uongo na upotoshaji ukweli, na kwamba kueneza uongo na mwenendo wa kila leo na wa kudumu wa utawala huo na vinara wake watenda jinai. Hii ni Mzalendo News.